Wakati klabu ya Ndanda FC ya mkoani Mtwara wakijiandaa kuvaana na Azam FC Aprili 5 mwaka huu katika mchezo wa kombe la shirikisho, uongozi wa klabu hiyo umelitahadharisha shirikisho la soka Tanzania TFF juu ya tabia za baadhi ya waamuzi wanaochezesha michezo yao dhidi ya Azam FC kutowatendea haki katika maamuzi. Ndanda wamefanikiwa kufikia hatua robo fainali ya michuano ya FA baada ya kuiondosha Mighty Elephant ya Songea kwa mikwaju ya penalty. Katika msimu uliopita Ndanda ilishia katika hatua ya robo fainali wakiondoshwa na Yanga. Akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo utakaofanyika katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, afisa habari wa klabu ya Ndanda Idrisa Bandale amesema mara nyingi wanapokwenda uwanjani hapo kupambana na Azam wanakumbana na uamuzi mbovu.
Tunapokwenda kwenye mchezo huu lazima tuwe wazi. Tumecheza na Azam kwenye mechi kadhaa kwenye uwanja wa Azam Complex. Mara kadhaa maamuzi yanakuwa sio sahihi sana. Hatupendi sana kulalamikia maamuzi, lakini maamuzi yanakuwa sio sahihi sana. Tunapokwenda kwenye mchezo huu tunataka sana TFF wajaribu kuangalia kwa jicho la tatu waamuzi ambao wanakwenda kuchezesha mchezo huu. Sisi tunataka kushinda huu mchezo. Sasa isitokee tu maandalizi makubwa tunayafanya yakaja kuvurugwa na mtu ambaye anaamua tu kwa matakwa yake fulani ya shida. Hatutakubali. Mchezo uliopita tuliocheza dhidi ya Azam kwenye mechi ya ligi kuu, mwamuzi alikataa goli letu la wazi kabisa la dhahiri. Kumbuka ilikuwa ni goli halali kabisa, lakini kwa matakwa yake, kwa mpenzi yake akalikataa lile goli bila sababu za msingi. Tunapokwenda kucheza kwenye mchezo huu, tunaomba waamuzi watafsiri sheria 17 vizuri.
Hata hivyo, klabu hiyo imeendelea kuomba wadau mbalimbali kusaidia fedha kwa ajili ya mahitaji mbalimbali pamoja na kulipa mishahara kwa wachezaji.
Tutakaa mwezi mmoja nje. Bajeti yake ni pana sana ambayo haiwezi kupungua chini ya milioni 40. Bajeti yake ni pana sana. Kwa lazima watu watusaidie. Cha kwanza lazima tuhakikishe tunalipa mshahara wa mwezi mmoja haraka ili vijana kuwapa morali, na tunapokwenda kwenye michezo hii waweze kucheza wakiwa hawafikirii chochote kile ambacho kinaweza kikawaletea kikwazo tunapokwenda kwenye michezo hii.
Nikiripoti kwa MCL Sports, mimi ni Heka Kimaro kutoka Mtwara.